Oi, nite Master Plan, unaweza kaniita Fili. Mimi nakuwa nakusoma kwa uzuri kivo kubwa kwa siku leo ambayo mimi nakusogezea. Miaka miwili iliyopita mwimbaji wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz aliweza kufanya wimbo na msanii kutoka nchini Zimbabwe ambaye anafahamika kama jaypraiza. Wawili hao waliweza kutoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Watora Mari, ambapo video yake iliweza kutoka Agosti 12, 2016 na kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya wiki mbili. Kilikuwa ni kitu kizuri zaidi kutokana na wimbo huo kuweza kufanya vizuri nchini Zimbabwe. Mwanzoni mwa mwezi Disemba 2016, Mnyamwezi wa kuitwa Diamond na jaypraiza waliweza kufanya bonge moja la show nchini humo kwenye ukumbi wa HICC jijini Harare. Hivyo wimbo huo uliweza kutumika kwa njia Diamond kuweza kujikusanyia mashabiki wapya ndani ya nchi ya Zimbabwe. Pia kwa upande wa jaypraiza uliweza kumuongezea kujulikana Afrika kwa sababu tu Mnyamwezi wa kuitwa Diamond muziki wake unasikika kwenye nchi nyingi zaidi Afrika. Kwenye albamu ya Diamond A Boy From Tandale ambayo iliweza kutoka Machi 2018, wimbo namba 17 kwenye albamu hiyo ambao unakwenda kwa jina la Amanda, ambapo Mnyamwezi wa kuitwa jaypraiza aliweza kupewa shavu pia kwenye ngoma hiyo. Albamu hiyo yenye nyimbo zipatazo 20 imeweza kushirikisha wasanii wengine kibao. Hapa tunamzungumzia kama Vimane, tunamzungumzia Msodoki kuitwa Young Killer, Davido, Omarion, Tiwa Savage, Vivan Boy na wengineo kibao zaidi. Kwa kifupi, huo ndio ushikaji wa Mnyamwezi wa kuitwa Diamond na jaypraiza, na mafanikio ambayo wameweza kuyafikia kwa pamoja kwenye mziki wao ni kutokana na kazi ambazo wameweza kuzifanya kwa pamoja. Karibu na Harmonize, kitu ambacho kimeweza kusogea kwake yeye pia kwa sasa ameweza kuachia video ya wimbo wake mpya ambapo ameweza kushirikiana na Mnyamwezi wa kuitwa jaypraiza, wimbo huo ambao unafahamika kwa jina la Ndoenda ambao uliweza kutoka Novemba mosi, nazungumzia mwaka 2018. Wimbo huo utakuwa ni mwanzo wa Harmonize kuweza kujitengenezea mashabiki wapya nchini Zimbabwe kama ambavyo ilikuwa kwa Mnyamwezi wa kuitwa Diamond Platnumz. Tusubiri kipi ambacho kinaweza kutokea. Hata hivyo, Diamond anapofanya kazi na msanii fulani kisha msanii wa WCB au Harmonize, kuna kitu kikubwa ambacho huwa kinakuja au Wanyamwezi wanakuwa wamekiona hivi. Kwa sasa Harmonize ameweza kushirikishwa na Profesa Jay kwenye wimbo ambao unafahamika kama Yatapita. Ndio unafanya vizuri zaidi kwa sasa, lakini kwa upande wa Profesa Jay ukiachilia mbali wimbo ambao alifanya na Ruby ambao unafahamika kama Vunja Mifupa, Harmonize ni msanii wa pili kutokea WCB Usafini kuweza kufanya wimbo na Profesa Jay baada ya Mnyamwezi Platinum Diamond, ambapo aliweza kushirikishwa na rapa huyo katika wimbo ambao unafahamika kama Kipi Sijasikia, ambapo aliweza kutoka mwaka 2014. Wimbo huo ulikuwa na mafanikio mengi zaidi makubwa. Moja ya kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumza, mwaka 2015 uliweza kushinda tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards kama wimbo bora wa hip hop. Pia Profesa Jay anakuwa ni msanii mwingine wa hip hop Bongo kuweza kufanya kazi na Harmonize Konde Boy baada ya Mnyamwezi kuitwa Young Killer Msodoki kuweza kushirikiana na Harmonize katika wimbo ambao unafahamika kama Unaionaje. Yes, ni Young Killer ambaye kwa mwaka 2014 aliweza kushinda tuzo ya KTMA kama msanii bora ambaye anachipukia. Mwisho hivyo, kolabo ya Harmonize, Konde Boy na jaypraiza na ile Profesa Jay inakuja kutokana na misingi mizuri ambayo ameweza kuiweka Mnyamwezi wa kuitwa Diamond Platnumz hapo awali, ambapo aliweza kufanya kazi na wasanii hao wawili wote, na mwisho wa siku Harmonize ndo mtu ambaye amefuata. Asante, nite Master Plan Fili.